Na muungano wa makanisa nchini na washirika wengine wameitaka serikali kupitia Wizara ya Ujenzi kuhakikisha kuwa majengo yote ya umma inajengwa kwa njia ambayo itawapa walio na changamoto za kimaumbile mazingira mepesi ya kuvitumia. Samuel Ngoya anatuarifu.
Kulingana na Askofu Benson Liru ambaye pia ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Kibabii, watu wanaoishi na changamoto za kimaumbile wanapitia changamoto mingi kufikia afisi za umma katika baadhi ya mijengo ambayo haikuzingatia sheria iliyowekwa wakati wa ujenzi.
Hii ya mijengo ambayo imefanya ambayo haiko friendly, kwa Kiingereza tunasema friendly. Tuseme kama mtu na ulemavu kama mimi, napata wanaweka stairs. Sasa sehemu kama hizi zinaweza kuzuia kwa sababu ya stairs, nikashindwa hata kufika hata kwenye washrooms kwa sababu mwenye alijenga hakujua ya kwamba mtu wa ulemavu pia anaweza kuja pale. Kwa hivyo himizo langu ni kwamba wale wanaofanya ujenzi wache tufanye hizo buildings kiwa friendly.
Aidha, mkurugenzi wa muungano wa Inter-Christian Fellowship Mission Solomon Nabie amedokeza kuwa ipo haja ya watu wanaishi na changamoto za kimaumbile kupewa kipaumbele haswa katika utoaji wa huduma za serikali.
Na kwa kaunti yetu kama Bungoma hivi, sisi kama ICFM tuko na structure ambaye inatuwezesha sisi ku identify, kutambua hawa watu kutoka mashinani katika vijiji, na tuko na vikundi ambao tumetrain katika mpango wetu unaitwa Bethesda Pool Program, ambayo inaangazia kuwezesha watu wa community kutambua hawa watu katika kila kijiji.
Majengo yote yatakayopangwa kutumiwa na watu wenye ulemavu yapaswa kutokuwa na njia iliyo na ngazi, ngazi viunga, njia panda mikali, mlango ambao utazuia upitaji wa kiti cha magurudumu au ufikaji wa mtu mwenye ulemavu. Wakati huo huo, serikali imetakiwa kutoa adhabu kali kwa wanaume ambao wamewanajisi watoto wenye changamoto za kimaumbile, huku kaunti ya Bungoma ikitajwa kuwa imerekodi visa vingi vya wanaume kuwanajisi watoto hao.
Serikali ikaweza kuweka bill ambayo inaweza kuwapanisha watu.
Samuel Ngoya, Mtazamo wa Tandao.